Yes, kwa sababu mara nyingi matukio yanapotokea humu ndani yote yeye ndo huwa ya kwanza kuyapeleka katika ngazi za familia. Sawa eh? Na nilivyosikia kwamba unakuja nikajua yes, pengine mama kuna kitu kakisikia anakuja kwa ajili ya kuweza kuconfirm au kusema chochote. Lakini sasa nikawa nastaajabu kitu kimoja. Asubuhi hii kipindi tumekaa hapa akawa ananipa taarifa mama atakuja, lakini cha kustahajabu akawa ananipa masharti. Oh, mama akija usimwambie chochote, tufanye siri, tufiche ili jambo la aibu sijui na nini na nini. Sasa nauliza kwa nini fiche wakati ili jambo ni la uhalisia? Nikamuitikia. Lakini kiukweli mama yangu, mi siwezi kukaa na siri, siwezi kukaa na uongo. Itabidi niseme ukweli.
Unataka kuzungumza nini?
Unajisikiaje sasa hivi? Inauma? Siwezi kuwa mnafiki Violet. Acha niseme ukweli na nitasema yote. Tulia.
Mkwe, unajua sisi watu wazima eh? Yaani napotaka unidadavulie, unifafanulie. Hebu nifafanulie kiundani nielewe. Yaani bado unafumbafumba.
Iko hivi mama yangu. Hapa katikati tulipitia misukosuko mingi sana katika ndoa yetu. Sawa eh? Misukosuko ile tulijaribu kuihandle wenyewe ndani kwa ndani, lakini kuna namna tukawa hatuelewani. Sijui kama alishawahi kukwambia. Lakini sasa baada ya mambo kuzidi katikati hapa mimi kuna namna sasa nikaona okay, ngoja nitafute utulivu mwingine nje, nikajikuta nimetoka nje ya ndoa. Niwe tu.